Kwa hiyo mchakato ule ni mchakato ambao tumeufanya kuwa ni mchakato open. Kama nilivyosema, kama wakati ule sisi 2095 tulikuwa wagombea 17. 2005 tulikuwa wagombea 11. 2015 kulikuwa na wagombea 42. Kwa utaratibu ambao sisi imeweka, hatuwezi kupeleka watu wote 42. Kazi ya kamati kuu ni kufanya shortlist ya watu watano. Tumefanya shortlist ya watano, ndio tukawa tuna wanawake wawili,
Mama Amina na Asha Rose.
Amina na Asha Rose. Tukawa na wanaume watatu, Januari, Membe na John. Tukawa na mjadala mkubwa sana, kwanza kwenye kamati ya maadili ambayo ndio tukatengeneza ile, maana tunapojadili kila mmoja kwa sifa zake, kwa uwezo wake, tunaangalia mambo mengi, afya zao, tabia, makando kando na vitu vingi tunavyovizungumza. Unaona bwana. Hatimaye ndio tukaja na ile orodha ya watu watano. Tulipokwenda kwenye kamati kuu ikawa na mjadala mkubwa sana. Kwa nini huyu mmemwacha? Kwa nini huyu mmemwacha? Kwa nini mmemwacha huyu? Kwa nini mmemwacha? Kwa nini mmewachukua hawa? Kwa nini huyu? Wakati wanasema Magufuli hajawahi hata kuwa kiongozi yote kwenye chama hiki. Mjadala mkali kweli. Hajawahi hata kuwa balozi. Unaona? Atakuja kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mjadala ule ni mkali kweli kweli, yani spirited debate. Na wale ambao walikuwepo, mimi nilichofanya pale, kila aliyetaka kuzungumza alizungumza. Wale wanaomtetea huyu, wako walikuwa wanamtetea kwa nini Lowassa kaachwa, wako walikuwa wanasema kwa nini Bilali kaachwa, kwa nini Pinda kaachwa, kwa nini huyu kaachwa, kwa nini Wasira hayumo nani. Mjadala ulikuwa mzuri kweli. Na mimi I made sure kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kuzungumza. Tukazungumza mpaka tukafika mwisho. Tukakubaliana sasa kwamba jamani, tu hapa tulipofikia tupige kura tu. Tukapiga kura, tukapata majina yale matatu, tukayapeleka kule. Kwa hiyo hakuna zaidi yote zaidi ya nani? Ya utaratibu wetu, Utaratibu wetu wa kawaida.
Utaratibu wa kawaida.
Of course kama mwenyekiti ndio una draw ile orodha ya wale watano. No, that's the orodha nimedraw mimi ile. Mimi ndio chairman. Mkutano lazima uongoze. Kwa hiyo mwenyekiti hamwezi kusema jamani hebu tujadiliane katika 42 tutafikia na hapa tu. Nasema jamani mimi kwa maoni yangu hawa watano hawa. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini sio huyu? Wewe huko tu, na kwenye kamati ya maadili ndio pale ambapo mjadala mkali kweli. Kwa nini huyu? Kwa nini sio huyu? Kwa nini huyu sio nini sio huyu? Mpaka tunafika mahali tunakubaliana. Kazi yangu kubwa mimi ni kuargue ile case ya kwa nini wale watano. Na nashukuru tumeargue vizuri. Tumeargue vizuri na tumefanya consultation kubwa. Maana liko lile baraza lile la wazee lile. Halina kazi nyingine zaidi hasa katika kipindi hiki cha transition. Transition ndio kipindi kikubwa, au katikati pale kunapokuwa na mambo kama kwa sababu kuna kipindi walikuwa wameanza sana mjadala ule wa kubadili katiba ule.
Kubadili katiba si iwe miaka 7 miaka 7. Pale baraza la wazee tulishauriana. Tukasema huku anakotaka kutupeleka hawa siko.